Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel.
Mimi naitwa Mpina Maliganya kutoka hapa Ibela Mafipa. Kianzio kwa kweli tulianzia hii shule. Shule hii ndo tumeshaiita shule mama kwa sababu na serikali ilipotuangalia ikatuletea mwendo mbinu mzuri. Na washukuru sana wakubwa ambaye wako juu, kuanzia rais wetu huyu Pombe Magufuli, tunashukuru kwa msaada wake na kutuona kwamba kumbe bado tuko masikini, lakini akatuwezesha tukawa juu. Shule hii ikatuletea mradi na kweli watu wengi tulikuwa tunajitokeza hapa kwenye shule hii, akatuletea na maji. Bomba lenyewe nili hapa, wanafunzi wanakunywa maji vizuri, pamoja na mbunge wetu tunashukuru. Hayo baba.
Naitwa Mwalimu Frenki Gervas Mwingira, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ilunde, lakini nasimamia na kituo kishikizi cha Ibela Mafipa. Hiki kituo kilianza kufanya kazi mwaka 2018, lakini wakati huo kabla hatujaanza kutumia majengo haya mapya, tulikuwa tukitumia majengo ya zamani pale pembeni. Mheshimiwa Isack Kamwelwe alikuwa akisoma hapa shule ya msingi, alifaulu hapa. Hata hii digrii alizozipata zote chanzo ni hapa Ibela Mafipa. Na niseme hapa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake imara na unaoshawishi watu kuchapa kazi kwa bidii, ndio ilipelekea tukajitolea kwa kushirikiana na serikali, na mpaka sasa tuseme kwamba majengo hayo yanatumika vizuri kwa sasa.
Kama unavyoona hili jengo baya hilo unaloliona, hilo lilikuwa ni shule. Nililikuta mwaka 2016. Niliumia sana. Niliumia kwa sababu mimi toka nimezaliwa sijawahi kusomea shule. Hii sio shule, ni kama takataka hiyo. Niliamua kuwahamasisha wananchi mpaka tukajenga majengo yale mawili na nikawahamisha wanafunzi kutoka hapa. Hiki ni kitongoji wala sio kijiji, ila tumeamua kuwajengea shule kinaitwa Ibela Mafipa hapa, na lengo letu mpaka sasa ni kwamba ifikapo mwezi wa 12 tuwe tumeisajili kuwa shule ya msingi iliyokamilika. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, jembe letu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha kupitia wafadhili wa Equip T. Tumejenga hayo madarasa mawili na ofisi ya walimu, lakini vile vile madarasa hayo uliyoyaona ya pembeni yamejengwa kwa nguvu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Isaac Alois Kamwelwe, ambaye pia ni waziri wa ujenzi. Na leo umeona madarasa mengine mapya ameanzisha yeye kwa pesa zake za mfukoni, na tunasonga mbele. Wananchi wa Ilunde wananufaika na shule. Walikuwa na takataka, leo wana shule. Leo tuna upungufu wa wanafunzi, tumejenga madarasa ziada, tumepata madawati ziada, mpaka tumeshindwa tuweke wapi, tumeweka nje. Kwa hivyo mimi niseme kwamba Mlele kwenye elimu tuko juu. Ndani ya mkoa wa Katavi sisi kwenye elimu tumeshika nafasi ya kwanza miaka mitatu mfululizo. Kwenye kanda kuanzia Kigoma, Tabora, Katavi, Songwe, Mbeya, Rukwa, Ruvuma, Lindi, Mtwara, tumeshika nafasi ya kwanza kitaifa.